Karibu tena mtazamaji, ni katika awamu ya kuagana tukiwa tunaangazia methali. Ndugu Juma, nadhani nilifaa kurudi nawe, naomba tuendelee na dhima ya methali.
Naam. Naam, hivyo basi kama alivyoanza kaka yangu Dominic kuhusu dhima za methali ama ule umuhimu wa zile methali.
Naam.
Tunaweza kuona kwamba methali zinakanya kwamba hurekebisha mtu kwenda katika ile njia ambayo anastahili afuate.
Naam.
Ya kwamba mtu ambaye kwamba anaenda kinyume ama anaenda vibaya, basi pale muhenga humpiga methali ya kwamba, kwa mfano tuseme mtu ambaye hasikii, ya kwamba asiyesikia la mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Naam.
Pale huwa amekanywa ya kwamba usifanye hivyo, usisikie, kwamba usiposikia la mamako basi ulimwengu utakushughulikia. Ya kwamba kwa mfano tukiangalia kile kisa ambacho kilitokea pale nyuma kidogo, ya kwamba yule mwanafunzi alikuwa anaiba vile vipatalishi vya wenzake.
Naam. Naam.
Ya kwamba unaona ya kwamba nina imani kwamba lazima awe alikanywa.
Naam.
Lazima mtu alimwambia usifanye hivyo, lakini sasa ya ulimwengu nafikiri aliyaona aliyotendeka kwamba alipigwa mpaka kifo. Kwa hivyo usipokuwa mtu wa kukubali marekebisho, basi jua ya kwamba dunia inakungojea na itakutenda yale ambayo kwamba wengi hawatarajii.
Naam. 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 Na adhabu ya dunia ni kali sana.
Naam, naam. Adabu ya dunia huwa ni kali sana.
Naam.
Hususan mara nyingi sana huwa hufanya mtu kwenda jongomeo, ambayo hasa huwa ni hali hatari sana.
Naam. Naam.
Vile vile pia tukiangalia kwamba methali zingine hufanya mtu kufikiria ama kuzindua jambo fulani.
Naam.
Kwa mfano asiyejua maana haambiwi maana.
Naam.
Naam. Kwa hivyo methali hiyo inataka mtu pale ya kwamba apate kuzindua ile maana mwenyewe.
Naam.
Ya kwamba kama ni kitu fulani ambacho kwamba hukijui, inakubidi kwamba uende ndani zaidi na ukapate kutafakari na kufikiria, je, labda ina maana gani?
Naam.
Je, labda ni kitu gani ambacho hapa najaribu kufichwa? Na pale utapata kuelewa kwamba oh, kweli ilikuwa jambo hili na asili nilijue. Kwa hivyo asiyejua maana haambiwi maana.
Naam.
Ya kwamba watu wanatarajia kabisa wewe unajua. Ya kwamba unajua kaka, maswali mengine mimi kwangu huwa nayachukulia kama swala balagha.
Naam.
Ya kwamba utaulizaje mtu kwamba kituo cha redio cha KU kiko wapi?
Naam.
Kituo cha TV cha KU kiko wapi?
Unanikumbusha wakati mmoja mwanafunzi wa mwaka wa kwanza alikuwa amekamilisha muhula, akaniuliza kwamba library iko wapi ama tuseme maktaba yako wapi.
Naam.
Sikumwelekeza, nilimwambia acha ujinga. Amemaliza muhula mzima, ni wakati wa mtihani, ananiuliza library iko wapi,
Naam. Asiyejua maana haambiwi maana sasa.
kwamba umekaa chuoni bila kwenda kwenye maktaba. Naam.
Naam, hasa kweli mwanafunzi gani wewe ambaye umekaa chuoni bila kwenda maktabani?
Naam.
Ni jambo la kusikitisha sana. Kwa hivyo kwamba ni lazima tuzinduke na tukaweze kujua ama kufahamu zile maana fiche. Ya kwamba tunaposema asiyejua maana haambiwi maana ni kwamba tunatarajia wewe mtu binafsi unafahamu kabisa.
Naam. Naam.
Ya kwamba unajua kabisa kwamba ni mvulana ama ni msichana.
Naam.
Lakini hapo bado hujaulizwe, je, ni mvulana ama msichana? Hayo ni maswali balagha.
Naam.
Kwa hivyo lazima tuzingatie zaidi na tuangalie kiundani.
Naam.
Naam.
Naam. Ndugu Dominic.
Naam. Methali pia mlikuwa mnapozungumzia kwamba hakuwa anajua mahali ambapo maktaba ilikuwa, nakumbuka methali inasema kwamba penye miti hapana wajenzi.
Naam. Naam.
Kwamba mahali ambapo naam, kule kule kule.
Kwamba bara Hindi liko kwenye nguo lakini wakwenda uchi wapo. Naam.
Kwa hivyo methali pia huchangia zaidi kuendeleza fasihi andishi na ufanye ile fasihi andishi ipendeze, kwamba wakati tunanunua kitabu cha kusoma ama kazi yote ile ya fasihi ambayo imeandikwa, upate kwamba haijatumia methali ama zile mbinu za lugha, basi itakuwa tu ni kama kazi chapo kwako.
Naam. Naam.
Mfano mwanafunzi wa shule ya msingi pale ama hata shule ya upili ni mwanafunzi ambaye labda hususan shule ya msingi labda aelewi hizi mbinu zingine kama majazi, labda ajui mbinu zingine kama uishaji, kisengere nyuma, akioni popote. Usipotumia methali sasa yeye atakuwa tu anasoma insha tu ambao ni chapwa au ni chochote kizuri pale. Kwa hivyo ili labda kuweza kutosheleza kila haja ya msomaji, methali huwa tu ni mbinu ambayo ni nzuri sana ya kutumia katika kiwango chochote kile.
Naam. Ni kama viungo vile.
Maana viungo, maana
Naam.
Mapambo.
hata kuanzia darasa la kwanza kuna methali. Nimebahatika kufunza hata darasa la pili shule ya msingi na niwafunza methali nyingi sana. Unakuja, bendera hufuata nini wanafunzi? Bendera hufuata upepo.
Kwa hivyo unaweza kufunza wanafunzi wa darasa la pili.
Na nitawafunza vizuri na tutaimba nao pale moja kwa moja.
Naam.
Utaza mwanafunzi asiyesikia la mkuu, asiyesikia la mkuu vunjika guu.
Naam.
Ama watasema mguu, alafu mimi nitawaambia sasa pale wanafunzi tunasema ni guu.
Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi atakuwa anafurahia na akienda nyumbani atakwambia tulifunzwa hivi kama wimbo. Kwa hivyo baadaye akipata kitabu cha fasihi ambacho kimetumia zile methali, haitakuwa kazi labda ngumu kwake kuweza kuelewa moja kwa moja.
Naam.
Lakini sasa mpe yule mwanafunzi majazi.
Kwamba Bwana Maksudi aliketi, atajua tu huyo ni Bwana Maksudi, hataelewa kwamba kuna maana nyingine kando na ile jina.
Naam.
Lakini ukiandika kwamba Bwana Maksudi aliketi pale chini ya mnazi huku amesahau kwamba simba mwenda pole ndiye mla nyama, na hiyo methali ulimfunza pale darasani, basi moja kwa moja atakuwa anaelewa maana, atakuwa anafurahia simba mwenda pole, mwalimu alitufunza. Kumbe unaweza tumia methali katika uandishi. Kwa hivyo methali ni njia moja ambayo inaendeleza fasihi andishi na ni njia ambayo mwandishi anapoitumia kazi yake inapendeza, inasomeka na pia inafurahisha kusoma.
Naam.
Huwezi kuchoka kusoma. Naam.
Sasa naomba tuingie kwenye utahini wa methali kwenye mitihani.
Naam.
Naam.
Dhahiri shahiri tukiangalia mitihani ya kwamba methali zimekuwa zikitumika sana kama maswali fulani katika ile mitihani.
Naam.
Hususan kwa tukiangalia upande wa ufahamu. Ya kwamba ukiangalia kuanzia darasa la 4 pale, ya kwamba pale sasa ndio wanapatiwa fahamu ndefu ndefu kwamba wasome ufahamu na pia pale ndio wajibu yale maswali. Hivyo basi huona kwamba methali hutumika katika sehemu mbalimbali za ule ufahamu. Alafu tena baadaye pale chini katika maswali unaona kwamba mwanafunzi pale anaulizwa, je, methali hii inamaanisha nini? Je, akiba haiozi, methali hii inamaanisha nini? Naona. Kwa hivyo katika pale msingi ule mwanafunzi ni lazima ajikite katika ule ufahamu kwanza. Asiende na ile maana ambayo kwamba anaijua yeye, bali aenende na ile maana ambayo inajitokeza katika ule ufahamu. Kwa sababu unaweza kuwa unaelewa ile methali kivyengine, lakini sasa katika ule ufahamu pale ukapata kwamba maana ambayo inajitokeza ni maana nyingine.
Naam.
Kwa hivyo lazima mwanafunzi ama mwalimu ahakikishe ya kwamba kwanza elewa ule ufahamu, iwapo methali imetumika katika ule ufahamu, elewa ule ufahamu, je, ufahamu huu unamaanisha nini? Na je, hii methali ambayo imetumiwa hapa imejitokeza kinamna gani ama inaonyesha maana gani? Ndio hapo sasa mwanafunzi anajibu ile swali sanifu inavyostahili.
Naam.
Pia wakati mwingine huona kwamba mwanafunzi pale swali, yani tuseme methali imetoka katika ule ufahamu. Kwamba methali inaandikwa kile kipande cha kwanza alafu kuna alama pale za dukuduku pale.
Naam.
Hasa pale chini pia katika maswali mwanafunzi pale huulizwa kwamba kamilisha methali au imetumika katika ufahamu.
Naam.
Naam. Kwa hivyo pale lazima mwanafunzi awe anaelewa dhahiri shahiri kipande kile chengine cha pili cha methali ile.
Naam.
Anapokosa kujua kile kipande cha pili cha katika methali ile, basi hapo atagonga nje. Kwa sababu wakati mwingine unaona kwamba majibu huwa yanatoana tu na alama kama tuseme kama ni silabi moja moja tu pale.
Naam.
Pale pale. Watahini wako werevu sana.
Naam.
Kwa hivyo lazima mwanafunzi pale aelewe zaidi.
Naam.
Vile vile pia tukiangalia upande mwingine tunaona kwamba utahini wa methali katika lugha, kwamba kuna ile pale kuanzia nambari ya 16 kuendelea mpaka pale 30.
Naam.
Pale huwa kuna matumizi ya methali kwamba kamilisha methali hii. Adui, tena pale kuna alama za dukuduku.
Alama za dukuduku. Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi lazima awe anajua kabisa kwamba methali hii adui mpende, hilo ndio jawabu. Pale kwamba adui ni mpende. Kaka nikwambia kwamba kuna mwanafunzi mwingine aliulizwa ya kwamba akili ni nywele. Hasa vile ambavyo alijibu ile swali, hakika nilijua kwamba mwalimu darasani hapa alikuwa hajafanya kazi ilikuwa inastahili afanye.
Naam.
Ya kwamba alisema, nilimuuliza kwamba kamilisha methali hii. Akasema, nikamwambia akili ni nywele, akasema akili ni nywele, kila mtu asinyoe.
Naam.
Sasa nilikuwa nafikiria huyu mwanafunzi ni kwamba hajaenda darasani, ni kwamba hajasoma methali ama namna gani?
Naam.
Ya kwamba anasema akili ni nywele, kila mtu asinyoe. Kwa hivyo kila mtu awe tuna shungi ndani ya kwenye shule.
Naam. Na pia nitawatetea walimu mwanafunzi kukosa kujua methali, mwalimu hafai kulaumiwa kwa sababu methali ziko katika utamaduni na mwanafunzi anafaa ajisomee, afanye uchunguzi.
Naam. Naam.
Mwalimu hawezi kuja kufunza methali zilizo kwenye kitabu hiki zote.
Naam.
Kwa hivyo atakukata kalima kidogo, nimpishe ndugu Dominic. Inaashiria kwamba Joho labda ndiye atupwaya.
Sasa.
Kwa hivyo walimu wasilaumiwe tu na wasije pia wanafunzi wasome, jisomee.
Lakini wasisitize. Naam.
Naam,
Lakini nakubaliana nayo, kuna walimu wasiojua chochote, wasiojua methali.
Naam, naam.
Naam.
Na wanasema kwamba uso unasingiziwa, siri imo moyoni, ikiwa ni mojawapo ya methali.
Naam. Naam.
Kwa hivyo methali ni jukumu la mwanafunzi na yule yote ambaye anapenda kujikuza avisome vitabu.
Naam.
Kuna kitabu kama Kamusi ya Methali chake Profesa Kitila King'ei na Ahmed Ndalo ambacho unaweza ukakitumia.
Naam. Na Ahmed Ndalo.
Kuna vitabu vingi pale darasani, kuna wale wajuao pia waulize, wasikilize wanavyozungumza.
Naam.
Enda ukinakili zile methali, zitie kwenye kumbukizi, zitakufaa siku ambayo inakuja.
Naam.
Kwa hivyo utapata kwamba utahini wa methali ni jambo ambalo liko kwenye mitihani. Utapata kila mtihani ambao hujatahini methali, basi ile karatasi mimi nitasema kwamba labda haijafikia kile kiwango. Kwa hiyo labda jaribu kama si katika vimilikishi mikato, jaribu liulize pale katikati nambari 16 hadi 30 ama katika ufahamu. Kwa hivyo tu jaribu swali la methali liwe pale. Na mwanafunzi ajitahidi kabisa katika kusaka hizi methali, maana yake, ajaribu kuzitumia katika uzungumzi wake, ajaribu kuzitumia katika uandishi wake. Utapata kwamba methali ni rahisi sana kuanza, ni rahisi. Agundue kwanza zile ziko katika utamaduni wake, katika jamii yake, aanzie katika jamii. Ndio maana kila saa wakati anasema kwamba mbuzi ya mizango sijui inasikira nini kizunguni, pale moja kwa moja nimeinakili na nimejua kama kuna methali katika jamii ya Wamijikenda ambayo inasema hivi.
Naam.
Kwa moja kwa moja anzia katika jamii yako na uendelee.
Sasa ndugu Dominic, ndirimo inalia, naomba kauli za mwisho tu kwa sekunde mbili mbili tu kisha tufungashe.
Naam, nasema kwamba Kiswahili ili kukifanya kiwe kitamu, ili kufanya mazungumzo na uandishi wako uwe wa kuvutia, jifunze methali, jifunze methali uzielewe maana ya nje na maana ya ndani. Zaidi ya yote nasema kwamba Kiswahili ni rahisi kwa kukielewa na kwa kukipenda. Salamu ziwafikie wakazi wote wa eneo la Molo ambao bila shaka ukiangalia mchango wao katika lugha ya Kiswahili, hususan Mwalimu Wanjohi, Bwana Maina na wengineo, utagundua kwamba ni mchango ambao kila Mkenya atasema kwamba ni mchango ambao ni faafu.
Naam. Mbona umemsahau nyanya? Ndugu Juma, kauli za mwisho. Kauli ya mwisho kwa sekunde mbili tu.
Nami pia ningesema kwamba Kiswahili kuenea ama kupendeza ni lazima tukienzi zaidi, ya kwamba Kiswahili kitapendeza kama sisi wenyewe tutakienzi na kukieneza zaidi.
Naam. Naam. Naam.
Na pia ningependa kuwasihi kwamba wanafunzi wakazidi kuangalia methali na kuzidi kujua maana za methali.
Naam.
Si kujua tu bali kufahamu maana za methali.
Naam.
Naam.
Walimu, nashukuru sana kwa kubali wito wa kuja studioni kupiga jeki kipindi hiki. Mwenyezi Mungu awape kudura zake, mkonge na kukongeana maishani. Mpenzi mtazamaji, chenye ncha kikosi kuwa na ubutu jinsi ilivyo, hakuna barabara ndefu isiyo na mpindo. Tumefika kwenye kiziba mkonga cha kipindi cha leo tukiwa na Mwalimu Dominic Maina na ndugu James Juma ambao wamepiga upatu na kufanikisha mada ya leo. Hadi siku nyingine yapo hapo kudra majazi na hiba zake Mwenyezi Mungu. Ikiwa ungependa kuja studioni ama kuwasiliana nasi, unaweza kufanya hivyo kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni KUTV Mawimbi ya Lugha, na kwenye Twitter ni @OkelloKDennis. Na kuacha kwa kauli kwamba siku zote mwanamaji wa Kwale hufa maji mazoea, nayo akiba simbi ingawa ya kumbi siku ya kivumbi utaitia motoni.